Hati ya kijiji cha Nanyala na namkabidhi mwenyekiti wa kijiji cha Nanyala. Kilichonileta leo hii ni kuja kuhitimisha mgogoro huu ambao ulianza toka mwaka 2004. Hapa nimekuja mwaka huu na nauhitimisha kwa kutoa hati za kiwanja cha Mbeya Cement na hati za kiwanja cha kijiji cha wanakijiji wa Nanyala. Kwenye eneo hilo ambalo ni eneo liko jirani na eneo ambalo anachimba madini ndugu yetu Salim Jessa, mnaita Marmo, limepimwa eneo la eka 62.5 kwa sababu ya kijiji cha Nanyala, kwa sababu ya uchimbaji wa chokaa. Mbeya Cement na wenyewe wana eneo lao ambalo linapata ni hekta 905.
Kwa majina naitwa Yohana Ame Mwambunga, mwenyekiti wa kijiji cha Nanyala kwa niaba kwa siku ya leo. Mimi nashukuru sana ujio wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya kwa sababu tu mambo makuu ambayo tumeweza kuyaona kwenye mgogoro ambao tokea 2004 mpaka 2010, 2010 na 2023 ambao tumeweza kumaliza huu mgogoro. Kwa hiyo nishukuru tu nimpe pongezi Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa busara zake ambazo ameweza kuzifanya. Pengine pasipo yote haya wamepita wakuu wa mikoa zaidi ya watano kwenye kijiji hiki. Mheshimiwa Rais amepita, Mheshimiwa Waziri Mkuu kutoka 2017, 2020, yote hatukuweza kukamilisha hili zoezi la mgogoro wa Mbeya Cement. Kwa hiyo mimi niombe tu lazi kama hivyo wananchi wote watakaokuwa wanasikia, niombe tu ndugu zetu wa Mbeya Cement tunawakaribisha waje na Nanyala, maana tumezidiwa na mambo mengi, michango midogo midogo ambayo ilikuwa pengine tungeamini, tunaamini kwamba uwekezaji ni msaada katika kijiji chetu cha Nanyala. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa busara zake na mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mkurugenzi, hawa wote wameweza kufanya yaliyo mema na mimi niwashukuru sana katika yote. Asante.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.